Kwa jina anaitwa Tekla Mdendemi, ni mtoto wa tano kuzaliwa na ni mtoto wa mwisho pia wa tano katika watoto watano katika familia ya mzee Amandus Mdendemi. Mimi ni mwalimu wa shule ya msingi Ntyuka Dodoma. Pia najishughulisha na ujasiriamali mdogo mdogo. Mimi najishughulisha na huduma ya chakula, ni katara, ni mama ntilie wa kishua. Utofauti wa mama ntilie wa kishua, mimi nahudumia vyakula aina mbalimbali, vyakula vya asili, vyakula vya kisasa, ninahudumia special order. Sasa nimejikita kwenye special order na vyakula vya dharura vya mteja mmoja mmoja, mara moja moja, ila nadili sana na special order. Ila sibagui, nahudumia kuanzia mtu mmoja mpaka watu maelfu. Napenda kupika pika. Tangu mdogo nilikuwa napenda kujipikilisha kwenye makopo, kwa hiyo nikaendeleza idea yangu, nikajikuta mpaka ukubwani napenda kupika pika. Katika tabia mbaya naweza nikaonyesha nikiwa kwa watu na uwezo wa kuvamia jiko pasipo kukaribishwa rasmi. Yaani nikifika hivi kwa watu labda wanaosha vyombo, labda wanafua, naweza nikaona uvivu kusaidia hizo kazi. Lakini wakianza kupika tu nimeshaingilia. Tasaidia hata kukatakata mboga na kadhalika. Ni kazi ninayoipenda kutoka damuni. Mimi ninachojua kinachotakiwa ni kuthubutu na kujiamini tu. Nilipofika Dodoma nikaangalia, nikachagua location nzuri, nikafanya ziara kuangalia vituo vingine vingine, nikabaini, nikitulia Chinangali Park, biashara yangu itaenda. Mimi ninachojua kila kitu ni ratiba tu. Ukiweka vitu vyako katika ratiba nzuri, huwezi kuharibu jambo lolote. Najua kabisa masaa yangu ya kazi ni masaa 8. Kwa hiyo najua ratiba yangu kuanzia saa 1:30 mpaka saa 8 napaswa kuwa sehemu gani, na kuanzia saa 8:30 mpaka basi nakuwa sehemu gani. Na kitu kingine, tusiwe wa binafsi. Mimi pia nimeajiri, nina meneja, na supervisor, na afisa masoko na kadhalika, na wapishi mashefu nao. Kwa hiyo kila kitu hivyo. Kama mimi sipo, najua kuna mtu atakaye kuwepo na atatatua matatizo yote kama mimi nipo. Kwa hiyo hakuna kitu kinachoharibika na hakuna kitu kinachoniharibia mimi katika ufanisi wangu kazini. Na bado kazini nafanya vizuri na katika biashara yangu nafanya vizuri pia. Support ya mume wangu ni ile kunichukulia mara moja moja, labda nimekwama kamtaji kidogo, anaweza kanisapoti, ila mimi ninachompongeza, jana anajua mke wake anafanya nini, kwa hiyo ananivumilia na ananichukulia. Kazi yangu ni ngumu, kazi ya mama ntilie ni ngumu. Saa nyingine tunaenda kulisha nje ya wilaya, nje ya mkoa, lakini yani changamoto tunarudi usiku wa manane. Lakini ananipokea vizuri kwa upendo na bado anakufariji. Pambana mke wangu, ndo maisha. Namshukuru sana mume wangu Erasto. Okay, namshukuru Mungu sana kabisa. Nisiposhukuru nitakuwa mwingi wa fadhila. Maana mimi naamini unaposhukuru unaomba tena kwa Mungu. Nilikuwa sina usafiri, nilikuwa sina gari ya kampuni, lakini saizi nina magari mawili ya kampuni na nina gari ya kutembelea, nina vibanda vya kujistiri na familia yangu. Namshukuru Mungu kwa hilo. Mimi naweza nikasema hivi, yani kinachomata ni wakubali, yani wathubutu. Yani biashara zina changamoto, lakini ukiamua ukisema nafanya, utafanya. Japo haiwezi ukafanya ikaenda moja kwa moja mtelemko, hapana. Kuna changamoto, lakini naamini haziwezi zikawa ni changamoto siku zote hivyo. Leo kunakutana na changamoto, kesho unakutana na neema. Mimi nawashawishi sana na ninawashauri wanawake wenzangu wapambane, Wawe wana biashara zao kwa kuepuka mfumo dume. Ujue karne ya sasa ni tofauti na karne ya nyuma. Zamani kulikuwa kuna mfumo dume sana, kwa sababu kila kitu tulikuwa tunawategemea waume zetu. Kwa hata ile kauli wanaume walikuwa wanatumia lugha kali kutupiga, kutunyanyasa. Lakini saizi mwanaume hata kama umeteleza kwa kosa fulani hawezi kukugombeza kama ukiwa huna kitu. Yaani anaweza akakuuliza, madam, mbona hapa kuna hili? Hivyo. Kwa hiyo tuna yani ule mfumo dume ule hivyo kunyanyaswa, manyanyaso madogo madogo saizi yanapungua. Kwa hiyo nawashauri wanawake wenzangu wathubutu. Haijalishi, sio lazima ufanye biashara kubwa, biashara yoyote tu. Hata ukiuza karanga, lakini mwanaume atakuogopa, una 200 yako. Kuna tatizo la 200 la kitunguu utalitatua mwenyewe bila kumtegemea mume. Wanaume nao wanachoka, hawapendi kuombwaombwa. Hiyo siku sitakuja kusahau. Jamani, hakuna biashara isiyokuwa na changamoto. Nilipata oda ya watu kama 70 hivi. Niliambiwa nipeleke chakula sehemu. Lakini kwa bahati mbaya nikawa nina namba ya bibi harusi. Aisee, sitasahau. Bibi harusi nampigia kwa muda huo hakupokea simu. Kibaya zaidi ile nyumba yake nikawa sijaikalili, haukuwa ni ukumbi, ni nyumba yake. Napiga simu hapokei, sijui ndo yuko wapi. Nikabaki nimeganda na chakula mtaani mwake zaidi ya saa moja. Baadaye bibi harusi anakuja kupokea simu, anasema kilikuwa chakula cha wageni wangu. Wageni wangu nimewapeleka hoteli, wamekula, kwa hiyo hicho chakula utajua wewe utakipeleka wapi. Aisee, sitasahau. Alafu kibaya zaidi sikuchukua advance. Hapana. Yaani kuanzia ile tuzo ya mara ya kwanza, yani nawashukuru sana CFM kwa kweli. Ni kwanza kabisa huwezi amini, zile kula zilianza kupigwa bila mimi kujua. Kula zimepigwa kama siku 3. Nikapigiwa simu na mdau mmoja na niambia, we mbona uombi kula Instagram, sijaona kula yako. Kwa hiyo nawashukuru sana wadau ambao walikuwa wanaangalia, walioingia katika peji yangu ya Instagram ya Mdendemi Catering. Walivyoangalia zile video zangu na majina mengine basi yakapendekezwa. Nilishinda kwa kishindo kwa kula nyingi sana. Nawashukuru sana wapiga kula wangu, Mungu awabariki. Mimi hizi tuzo naweza nikasema yani zinaniongeza jitihada za kupambana. Kwa hiyo kila siku mimi nazidi kuongeza ubunifu katika kazi yangu. Ukiangalia klipu zangu za mwaka jana nilipopata tuzo na ukiangalia klipu zangu za chakula, nimeboresha vitu vingi sana. Kwa hiyo zile ninapopata tuzo mimi kwangu wananipa kama hamasa, wananiongezea chachu, ndo nazidi kupambana. Kwa hiyo mwaka jana nilipopata nilifurahi hivyo. Na pia huwa ninaomba kukosolewa nikifanya kazi na huwa naomba maoni. Kwa hiyo wale wanaonikosoa nafanyia kazi. Sio leo umenikosoa hiki nikakasirika, hapana, mimi siko hivyo. Kwa hiyo wakinikosoa nabadilika. Kwa hiyo na tuzo ya mwaka huu yani imezidi kunipa nguvu zaidi. Ninawaahidi wadau wangu sitawaangusha. Siku hadi siku hizi tuzo wanazozidi kunipa zinaniongezea jitihada fulani katika maisha. Namshukuru Mungu kwa hilo. Kwanza kabisa naweza nikasema mimi nguvu, kuipata ile nguvu yenyewe power. Huwezi amini, nilikuwa siamini kama rais wa kike anaweza kaongoza vizuri kama Mama Samia. Mama Samia ni mwamba. Kwa hiyo yani aliniongezea nguvu fulani ya kujiamini. Kwa hiyo mpaka kesho na kesho kutwa nasema kama mama anaweza kuongoza nchi, kwa nini mimi nishindwe kwa vitu vidogo? Yaani ameniongezea ujasiri fulani hivi ndani ya nafsi yangu. Nilikuwa mwoga mwoga, lakini saizi navimba kwa kupitia mama, najiamini kwa hilo. Ukisikia kuna fursa sehemu, tuchangamkie. Ni hilo tu, tuwe sharp kwenye fursa, kujitokeza kwenye fursa, na tusiwe waoga kuchukua mikopo. Sio kwamba kila mkopo ndo unakupeleka pabaya, hapana. Bila mkopo hatutoboi. Kwa ni hivyo, tupambane tu, mdogo mdogo tutafika. Jambo ninalopenda kulimalizia ni kutoa shukurani. Awali yoyote namshukuru Mungu.
Namshukuru mme wangu pia. Namshukuru mkurugenzi wa Chinangali Park Frank Ngonyani, amenipokea kwa upendo. Nawashukuru wafanyakazi wote wa Chinangali Park. Nawashukuru wapiga kura wangu wa Mwanamke Mwamba CF, nawashukuru CFM Radio, nawashukuru Taarifa Com, nawashukuru Mbinga Coffee ambao naishi nao vizuri sana hapa Chinangali Park. Mungu awabariki wote.
Mimi naitwa Yasinta Elias, ni secretary Chinangali Park. Mdendemi nimeanza kumfahamu ni mwaka wa pili sasa. Tumefanya naye kazi hapa Chinangali Park. Kwa kweli mi ni mdau wake mzuri, ni mdau mzuri wa Chinangali, wa Mdendemi Kata. Kwa kweli ni mama bora wa mfano, ni mwanamke anayepambana, ananipa hamasa kwa vitu vingi sana. Kwenye biashara yake kwa kweli anapambana kwanza, ni mpambanaji, alafu anapenda kukaa vizuri, anaishi vizuri na watu. Ni mkarimu, ni mcheshi, hata oda zake, yani akipewa oda, yupo makini sana. Kutoka kwake nimejifunza kama mdada ambaye nakuwa, uthubutu. Amenifunza kweli kitu kama hicho kwamba siku moja niwe mtu wa kuthubutu kufanya kitu. Naweza kuambia kwamba tuna mifano mizuri. Unapoishi vizuri na watu, utajifunza mambo mengi mazuri na ya kunijenga binafsi na kujenga jamii kwa ujumla.